Hello, naitwa Dr. Gunewe, balozi wa Ufalme, na leo naomba nikufundishe au tujifunze kwa msaada wa Mfalme Roho Mtakatifu kitu muhimu sana ambacho naona shetani amepumbaza akili za watu na kuwafanya wasikigundue, na hii ni muhimu sana kuhusiana na neno amani. Na kwa muda mrefu sana tumesikia Warumi au Waroma wakifundisha salamu ile ya tumsifu Yesu Kristu, na walokole na wengine wakaiga kwamba wakabadilisha tu Bwana Yesu asifiwe, ni kitu kile kile kama salamu. Lakini kimsingi hiki kitu sio kwamba kina nguvu, kwa sababu sifa ya Mfalme Yesu haipo kwenye kutamka maneno. Sifa yake ipo kwenye uhalisia wa mambo makubwa aliyoyafanya mbinguni na duniani. Ule udhihirisho wa kazi zake zinampa sifa. Kwa hiyo hili neno limekuwa neno la kawaida sana, lakini wewe unaweza kuona ni neno la muhimu au ni salamu muhimu kwa kwamba Mfalme Yesu anasifiwa, lakini sio kweli. Shetani alikusudia vitu vizito kuficha kitu halisi chenye ujazo ili kisiweze kumwangamiza. Na kitu hicho alichoficha ni salamu ya amani iwe nanyi au amani iwe nawe. Inaitwa kwa Kiebrania inaitwa shalom aleikum. Ndio maana wenzetu Waislamu wana salam aleikum, lakini Waibrania wana shalom aleikum, peace be upon you. Sasa kwa nini salamu ya amani ndiyo msingi wa ufalme na shetani hataki watu waitumie? Sababu kubwa ni kwamba, kwanza ngoja nianze kufafanua neno amani asili yake. Neno amani asili yake ni neno la Kiebrania, ni ikiwa na maana ya shalom. Sasa neno shalom kwenye ukichukua asili historia ya neno hili, maanake ni wholeness au complete, yani kilichojaa kwa kukamilika. Yani unaposema amani iwe nao, maanake unamtakia mtu wholeness au complete, yani awe na ujazo ule halisi wa serikali ya ufalme. Nitaendelea hapo. Ndio maana neno hili Wayahudi walifundishwa na mfalme wa amani, ambaye mfalme yao Elohim. Mataifa yote hawakuwahi kuwa na neno amani, ila ni Wayahudi pekee yao ndio waliwahi kuwa na neno hili kwa mara ya kwanza kulitumia, kwa sababu walifundishwa na Yahweh Elohim ambaye ndio mfalme wa amani. Kwa sababu mataifa mengine yote hayajawahi kuwa na amani, ni vita, ugomvi, vurugu kwenye maisha yao. Kwa neno amani hawakulijua, ila ni hawa waliokutana na mfalme wa mbinguni Yahweh Elohim ndio walijua neno hili amani. Kwa hiyo ndio maana wao walifundishwa kwamba mtu akija kufanya vita nao, kwanza watafute amani kwa gharama yote, na ikishindikana mtu huyo akalazimisha vita, basi sasa waliruhusiwa kupigana. Na wanapopigana, manake ile amani ya yule haiendi kwa yule, bali inarudi kwao, na ile amani, ule ujazo ndio unawafanya kushinda ile vita. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana la kuelewa. Sasa neno amani manake ni wholeness au ujazo halisi wa serikali ya ufalme. Na unapomtamkia mtu amani, manake unamtamkia ujazo halisi wa utendakazi wa serikali ya ufalme. Na kama yeye unayemtakia sio mwana wa amani, ile ambayo ile amani sio mwana wa amani, basi ile amani ambayo ndio ujazo halisi wa utendakazi wa serikali ya ufalme inarudi kwako wewe kukufunika, maanake unakuwa salama. Sasa hii salamu ni ya muhimu sana kwa wana wa ufalme, na shetani anajua hili. Unapotoa salamu hii, nguvu za ufalme wa giza zinaharibika. Ndio maana unapoingia popote, hata ukiingia chooni, ukisema amani ya mfalme wetu Yesu Kristo iwe mahali hapa, ukisema neno hilo, mapepo yote yaliyo kule lazima yakimbie, kwa sababu yani manake eneo hilo umelitakia ujazo wa uweza wa serikali ya kifalme, manake mapepo hawezi kukaa. Mji wote unaposema hilo neno lina power, mapepo yanajua kabisa kuna kitu gani. Unapoenda hata kwenye shughuli mbalimbali, kwenye msitu, kila kona unapotamka iko kitu, manake unakwenda ku destroy completely atmosphere pale, manake unaruhusu ule ujazo wa serikali ya ufalme kutenda kazi mahali pale. Ndio maana shetani anajua siri, na ndio maana aliwavuvia watu wa dini kuanzia Warumi kuja mpaka wengine dini nyingine, madhehebu mengine, kutotumia hii salamu, kwa sababu anajua hii salamu ndio ni kitu hatari sana kwake. Kwa mfano unaweza kuangalia katika ile Luka 2:13-14, Luka 2 mstari ule wa 13-14 inasema, ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Elohim wakisema, atukuzwe Elohim juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Unaona malaika hapa alipozaliwa mfalme Yesu wanasema duniani iwepo amani, tena amani yenyewe ikae kwa watu aliowaridhia. Manake ladha au maisha ya ufalme msingi wake ni amani. Msingi wa ufalme, ufalme umebebwa kwa msingi wa amani, na ndio maana mfalme Yesu anaitwa Prince of Peace au mfalme wa amani. Kwa hiyo amani ndiyo msingi wa maisha ya ufalme, utulivu, amani, ile ujazo wa wholeness ule. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona hapa malaika wanatakia duniani amani kwa sababu mfalme ameshuka wa amani. Lakini Luka 10:5 hadi 10 saba, ni Luka 10:5 hadi 7 inasema hivi, mkiingia, unaona, sikiza mfalme Yesu anasema mkiingia katika nyumba yoyote kwanza semeni amani iwe kwenu. Unaweza kuona anatufundisha salamu halisi, kwa sababu anasema amani iwe kwenu. Anasema kama kuna mtu wa amani humo. Unaweza kuona Bwana Yesu anasema, yani ukisema amani iwe kwenu, kama kuna mtu wa amani humo. Watu wa amani wanajulikana, raia wote wa ufalme ni watu wa amani kwa asili. Na kama kuna mtu wa amani humo, basi amani yenu itakuwa juu yake. Na kama hakuna mwana wa amani, basi amani yenu itawarudia. Maanake mwana wa amani ni yule aliye ufalme, na mwana asiye wa amani ni wale walio nje ya ufalme. Wale watu hawana ndani mwao ile DNA, ile ujazo halisi, ile wholeness ile, hawana iko kitu, hawana amani. Kwa hiyo unaweza kuona anasema hivi, kama anasema kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa kile watakachowapa, kwa sababu kila mtenda kazi anastahili malipo yake. Ndio maana wale wanaohubiri habari njema ya ufalme wanaweza kuwa wana mahitaji yakienda sehemu, wanapotakia amani ya raia wa ufalme wakawepo pale, maana yake ni kwamba watahitaji itawalazimika wale wageni wao, wale wenyeji kuwalisha chakula wale raia wa ufalme, kuwalisha wenzao. Kwa unaweza kuona hapa mfalme anatuambia kitu cha mzuri kwamba mkienda popote semeni amani iwe kwenu. Kama kuna mtu wa amani humo, basi amani yenu itakuwa juu yenu. Lakini kama hakuna, ile amani inarudi. Maanake yule atakaye kama akiwa mchawi, akiwashambulia, maanake ile amani inayorudi inakwenda kumshambulia na wa protect nyinyi mara mbili zaidi. Ndio maana ni kitu muhimu sana kuelewa hii salamu. Na ukisoma Mathayo 10:12 inasema tena, mkiingia kwenye nyumba itakieni amani, yani shalom. Kama nyumba hiyo itastahili amani yenu na iwe juu yake, la sivyo amani yenu na iwarudie ninyi. Manake ni kwamba unaweza kuona amani inaporudi ile. Kwa hiyo unaona amani inaenda na kurudi. Hii ni kitu gani? Maanake ni kwamba ile nguvu ya serikali ya mbinguni inatenda kazi kupitia hili neno, kwa sababu wao ndio waanzilishi na pia ndio ufalme huu msingi wake umejazwa, ujazo wake ni amani. Umeona? Amani ni wholeness, ule ujazo wa kila kitu katika ufalme. Ndio maana unapomtakia mtu amani, umtakii tu usalama, unamtakia kula kwake, kuvaa kwake, utulivu wake, yani kila kitu chake yani kinakuwa katika ujazo. Unaposema amani iwe nawe, hii salamu manake ni unamtakia mtu kula kwake kuwe na ujazo, kuishi kwake kuwe na ujazo, ulinzi wake uwe na ujazo, kila kitu chake kiwe na ujazo. Ndio maana neno hili asili yake ni wholeness, neno wholeness au complete. Unaona, Luka 24:36 nasema wakati walipokuwa bado wanazungumza hayo, Yesu mwenyewe akasimama katikati yao akasema amani iwe nanyi. Unaanza kuona baada ya kufufuka hapa anawatakia amani iwe nanyi. Yohana 14:27 nasema amani nawachia, amani yangu nawapa, amani hii ni wapayo, si kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiogope. Lakini Yohana 20:19-21 nasema ikawa jioni ya ile siku ya kwanza ya wiki, wanafunzi wake walipokuwa pamoja, milango ikiwa imefungwa kwa kuogopa Wayahudi, Yesu aliwatokea akasimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi. Unaweza kuona salamu shalom aleikem. Baada ya kusema haya akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Wanafunzi wake wakafurahi sana walipomwona Bwana. Yesu akawaambia tena, amani iwe nanyi, kama vile Baba alivyonituma mimi na mimi na watu. Unaweza kuona anatakia tena shalom aleikum, amani iwe nanyi. Yohana 20:26 inasema baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa tena pamoja ndani ya nyumba, naye Tomas alikuwa pamoja nao. Ndipo Yesu akaja milango ikiwa imefungwa na kusimama katikati yao akasema, amani iwe nanyi. Unaweza kuona aliwafundisha wanafunzi wake kutakia watu amani, na yeye mwenyewe anasema anatumia hiyo salamu. Sasa kama nilivyokwisha kusema, neno amani asili yake ni neno la Kiebrania shalom, ikiwa na maana ya wholeness, yani ile complete, ujazo ule halisi. Kwa hiyo mtu anapokuambia amani iwe nawe, maana yake anakutakia ujazo wa kila kitu kwa utimilifu. Anakutakia kula kwako, ulinzi wako, kuvaa kwako, Kuenenda kwako, maisha yako yote ya kila kitu kiwe katika utimilifu. Ndio maana neno shalom, na ndio maana hii salamu shetani hataki watu waijue. Ndio maana akawatumia Warumi kufundisha kitu tofauti, na wakaja walokole na wengine utasikia wanasema Bwana Yesu asifiwe, kitu ambacho hiki hakina ujazo kuliko hiki tu. Maana hiki unamuishi mtu ujazo mzima ule wa serikali. Kwa sababu kusema Bwana Yesu asifiwe ni yeye, hata usiposema anasifiwa tu, kwa sababu kazi zake. Lakini hii salamu ni muhimu kwa sababu unamtakia mtu ujazo wa maisha yote ya ufalme, na ndio salamu muhimu sana. Kwa hiyo raia wa ufalme, hili ni muhimu sana, nimeona bora nilifunue ili shetani asiendelee kutesa watu. Unapotakia watu amani kama hiyo raia wa ufalme, unapotumia salamu unaingiza ndani ya maisha ya watu ujazo halisi wa maisha yote katika pande zote. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana kulielewa. Naitwa Dr. Gunewe, balozi wa ufalme. Asante. Serikali ya mbinguni iwape maisha, amani iwe kwenu, yaani ujazo wote wa serikali ya kimbinguni katika kila maeneo ya maisha yenu uwe pamoja nanyi. Asante.